Karibu Tuzo Online.
Communication kati ya FIFA na Tanzania. Tunatumia zaidi ya 500,000 600,000 kupiga simu kule kila siku. Lakini wakati mwingine inakuwa very difficult kuweza kupata majibu. Kwa hiyo hicho ndio tunakisubiri kwa sasa, lakini kila kitu kiko sawa, hakuna ban kwenye system. TFF wanasubiri taarifa rasmi kutoka FIFA kwamba tunaweza tukapewa masaa yetu kwa ajili ya kuingiza wachezaji.
Fountain iko na hali gani? Kwa sababu ni msimu wa pili sasa inapata changamoto kama hiyo, na changamoto kama hiyo inaathiri vipi klabu katika kutamatisha msimu mzima, kwa sababu msimu uliopita mlipitia huko?
Changamoto ya msimu uliopita ni tofauti na msimu huu. Kwa hiyo kumekuwa na kuunganisha haya matatizo. Ukweli ni kwamba yes, klabu ilikuwa na madeni ya muda mrefu sana kwa siku za nyuma. Kwa hiyo as a management tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba tunayapunguza na kuyamaliza haya madeni. Hii deni tunayozungumza sasa hivi tunazungumza madeni ya kama Tambwe. Tambwe mwaka gani amecheza Fountain Gate? Kwa hiyo ni madeni ya muda mrefu sana ambayo yanazungumzwa. Kwa hiyo management imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba inayalipa haya madeni, na sasa hivi hatuna deni lolote ambalo lipo. Kilichopo sasa hivi ni technical problem kwa ajili ya kufacilitate hii Fountain Gate kuweza kuingiza wachezaji wake na kuweza kuwa timu kamili ambayo inaweza ikawashindana.
Msimu huu mnakuja kiushindani kuhakikisha kwamba hata top 4 mnakuwepo Fountain.
Tumefanya usajili makini sana. Tumefanya usajili makini. Usajili wetu mwaka huu na mchanganyiko wa wachezaji wa kimataifa ambao ni wachezaji wakubwa, lakini vile vile kuna wachezaji experience wa Tanzania. Lakini vile vile tuna wachezaji vijana ambao ni tumaini kubwa sana la siku zijazo. Kwa hiyo pale ambapo tutafunguliwa, tutakaporuhusiwa kuingiza wachezaji wetu, basi mtaona kikosi ambacho Fountain kimesajili. Na tunaamini tutakuwa timu moja shindani sana kwenye ligi msimu huu.
Asante sana.